Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna shabiki hapa mmoja kajichanganya. Ndo mtu ambaye tunataka bwana tukusogezee maoni ya watu wamesema nini. Huyu ambaye amekuja kwenye peji ya Mama Dangote ambaye watu wengi wanahisi kwamba ni timu pinzani.
Wanahisi ni zile nyimbo, ile nyimbo ya Mondi mapeji inahusu, alafu unakuja unatia neno eh?
Kutwa kwa mapeji feki kama lokole inahusu. Sasa huyu bwana yeye kaja kwenye peji ya Mama Dangote hapa baada ya Mama Dangote kumposti Taraji pamoja na Tiffah. Huyu yeye akaja kucomment na kusema kwamba bibi Taraji, manake Mama Dangote, usimdanganye mtoto wako akamuoa huyo bibi, atafute wa saizi yake bwana. Diamond ni mtoto mdogo, anaenda kubeba lijimama kama lile limenenepeana. Hata wewe unaonekana mdogo kwake, mwache dai wetu apate wa saizi yake, kijana mdogo bwana. Unaona?
Kwa manake yeye
Sasa comment kama hile unatarajia nini kwenye group nyingine?
alihisi kwamba labda atapata watu wa kumsapoti, lakini angalia na upepo, wanakuambia angalia nyakati, asisi tupo katika nyakati gani, ni kiangazi, masika au kipupwe. Angalia hali ya hewa, ukiangalia ndo utajua kwamba hivi nikienda hivi naweza nikashinda. Sasa unaweka comment ya hivyo kwa timu Zari, kwa Mama Dangote, alafu unaweka comment ya hivyo. E bana, ulichokipata ndicho ulichokivuna.
Huyu hapa anasema kwamba mapenzi hayana umri, kwanza umri ni namba tu, litawachoma hatari, ukisikia wivu kajinyonge. Kwa sasa kwamba kwani wewe akimuoa inakuhusu nini? Yeye mwenyewe mwanae kampenda, kwamba yeye mwenyewe mwanae kampenda, kwani ni ajabu kuoa mtu mnene au aliyomzidi umri? Sio ajabu.
Sio ajabu.
Kuna sasa kwamba umesema ukweli mtupu, ila tatizo wa bongo hawatakuelewa. Anasema kwamba wao wanachokijua ni kutukana tu na utimu ndo wanaojua.
Ametokea mwingine ambaye amemsapoti kwamba umesema ukweli.
Ametokea name support
Ila sema tu timu ndo zimetawala. Lakini ulichokiongea ni kitu kizuri.
Kwa sasa kwamba true say, umeongea ukweli. Huyu naona amerudia comment, anasema kwamba ila kwa ajili ya utimu wetu watakupinga. Yaani na uzee ule naona aibu mie, maana zile mvi zake za ati sio za nchi hii. Anasema kwamba sijui dai azioni, lakini atakuwa kazinyoa. Sasa hivi anatembea na wigi tu.
Kwa Zari na umvi.
Ati Zari eti ana mvi.
Huenda.
Huyu hapa sasa kwamba mtapata tabu sana, hata Mama Dangote mmemsema sana, mwisho wa siku mmechoka, mmehamia kwa Diamond. Pambaneni na mapenzi yenu. Anasema kwamba kutwa kubusti kwa waganga. Diamond na Zari walipendana wenyewe, sio yule kwa waganga. Upo nyanya, Dai na Zari forever.
Timu hizi. Upepo ni wa kisulisuli, upepo upo ni wa Zari sasa hivi. Inabidi tukubaliane na hali. Wengine tutashinda.
Huyu hapa sema kwamba sasa inakuhusu jamani, wacha watu na mahaba yao, umri ni namba tu jamani. Kwa sababu kwamba unaharisha wewe, kakojoe ulale. Kwa sababu kwamba shetani akurambe uso wako, maana umejaa dhambi tupo. Kwa sababu kwamba punguza kuhara wewe na familia yako. Anasema kwamba umutoni usiniletee ukimbizi wako, mrudi kwenye sijui nini hapa maandika. Kwa sababu kwamba na peji yako feki kutwa kujiposti, tushakujua wewe ni timu fulani, so nenda zako. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba sasa Pugi, mambo ya watoto yanatokea wapi? Yes, nakuita Pugi kwani wewe huku nini?
Sema kwamba
Huku nini? Huku ngoka
huku ngongo gaga.
Anasema kwamba acha nicheke mie, wewe upelekwe Mirembe kwa sababu huna akili. Anasema kwamba bibi lizima mwenyewe moyoni wakati unamtamani, kwamba unasema bibi mzima wakati Moyoni unatamani kuwa yeye.
Moyoni unatamani uwe kama yeye.
Kwa sababu kwamba tumeshawazoea nyie, leo Insta mnalo jambo, ni mwendo wa kuwachoma mpaka vichaa viwapande. Anasema kwamba hara bibi wewe, hara tena hara sana, pressure pressure, hamna kulala, usingizi umekata, sababu nakuchukia ZARI. Wow. Anasema kwamba safi sana ZARI wanyoshe. Kwa sababu kwamba anapenda kuona timu Utopolo mnavyo nini? Mnavyolialia mitandaoni.
Mnavyolia mitandao.
Kwa sababu kwamba kweli wewe ni mjinga mno, mpumbavu kabisa. Ngoja niangalie uraia wako, maana una tatizo la kuandika mpaka Kiswahili.
Watu wanataka wafukuzie. Mtu anaishi wapi? Ni Mtanzania kweli huyu?
Unaishi wapi? Ni Mtanzania kweli wewe?
Ni shabiki yake na ZARI.
Kwa sababu kwamba kamati ya roho chafu, ndoa ya mtu inawasumbua. Anasema kwamba maisha yako yawezi, ya mtu tayaweza.
Kama ya kwako tu amekushinda ukaamua kufuatilia, fuate namba kibaza, tunafuatilia mastaa. Bora fuatilie tu hata jirani yako ambaye kidogo unaweza mkapigana na kupigana. Sasa fuatilia ZARI ndugu yangu, mwache.
Anasema kwamba kama nilivyosema, napenda mnavyougulia ndani kwa ndani, hamna raha poreni.
Yaani watu wanaumia
Kwamba kama nilivyosema, mimi napenda mnavyougulia ndani kwa ndani.
ndani kwa ndani, mnajiua. Na watu wana mambo.
Comment za waje hapa zingine ni nyingi. Huyu hapa sasa kwamba mambo ni moto. Sasa kwamba Mama D tunakupenda. Sasa kwamba wamekutana balani zito.
Ni moto.
Ni moto. Sasa kwamba haya nyumba iwe ya moto sasa. Maana kwa DIAMOND kulikuwa kumepoa kinoma noma.
Toka hapo tumepoa. Sasa hivi amsha amsha mpaka kuna kama vitu vilikuwa viharibiki, sasa hivi kidogo toka vya, yaani sifa ya nyumba kuwa na watoto. Lazima kitu vivunjike, mara glass, waga ni kawaida kabisa.
Kweli? Kwa maana yake pale Tiffah kuja mpaka kuondoka, maana yake
Waje kuja ondoke wale washaharibu vitu. Unajua yule mtoto mwingine ni mkorofi korofi yule, mara masofa anaweza kachana. Kwa akiona kitu silaha yote kitu chenye ncha kali, anatembea nacho anaanza yaani maana yake kuna lazima kidogo vya sala sala vidogo vidogo vitokee. Inaweza sio hasara kubwa, lakini vile vidogo vidogo lazima vitokee.
unaweza kachana sofa kutaka kujua kuna nini humo ndani.
Mtoto kuangusha hata glasi, na kwa sababu watoto lazima vitu, yaani vurugu vurugu lazima ziwepo. Kwa Mondi ameshajiandaa kwa hilo kwa sababu ni mzazi.
Sasa alitoa mahela yale.
Sana pesa, sana kawaida. Sasa glasi kivunjika hata glasi 50, mbona kawaida sana kununua. Hata glasi 100 fresh atanunua. Kawaida sana. Pesa ipo.
Anasema kwamba da Katifa kako poa sana bwana, hakana hata majivuno. Kamekutana na dada yake, kamekumbatiana naye fresh tu.
Wanaishi watoto wakishua. Wanaishi kidhungu, kidhungu. Wanakutana wanahagi, lakini ingekuwa ni wengine wanaanza kushangaa, wangekuwa wanaanza kushangaa nini huyu, nini tena huyu. Lakini wale wanakutana watoto wanakumbatiana. Ha? Burudani sana, maisha fulani ya kidhungu. Ndio hivyo bana.
Lakini ukikaa kwetu Kimbiji huko
Ndani ndani kule kwetu.
kukumbatiana nini wewe unanikumbatia nini?
Uyole huko ndani kabisa Mbeya. Mbalizi huko Mbeya ndani ndani kule ndugu zangu wa Mbalizi. Changamoto.
Unanikumbatia nini?
Unanikumbatia nini ili uweje? Unataka kufanyaje? Unataka kuniniga? Kumbe ni haki hizo ndugu yangu.
Asa kwamba walivyo na furaha sasa, mabinamu waue raha tupu. Hivi maana yake hao ni mtu na binamu yake, mtoto wa Esma na mtoto wa
Ya mtu na binamu yake. Mtoto wa mtu na binamu yake.
okay.
Mtoto wa Esma na Mondi.
Kwa maana yake ni mtoto wa shangazi,
Yule anamuita mtoto wa shangazi, mtoto wa anko.
huyu ni mtoto wa mjomba.
Kwa hiyo hapa ni mtu na mkwa wake, mtu na binamu yake.
Okay. Hatari sana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.